Hata minister wetu angekuwa hapa, ningemwomba atununulie sisi mahali popote tunaweza kujenga kiwanda chetu. Niliandika propose mwaka wa 2014, mpaka saa hii sijapata majibu. Sasa nikashindwa ni nini iliendelea. Unapoenda ofisini wasema hiyo tulisikia tutakujibu, mpaka saa hiyo watajibu. Sasa mawazo yangu nilikuwa nafikiri leo watakuwa hapa tuongee live live. Bahati mbaya hawajakuja. Naomba Tranzoia gavana wetu Natembeya atukumbuke sisi watu wa chini.
Ninaomba serikali ya kwamba tukipeleka kahawa yetu wawe wanatulipa kwa wakati. Saa zingine wanachelewesha, alafu wakulima wanaendelea kuuliza treasurer, we pesa iko wapi? Mimi nashindwa najibu nini na pesa haijatoka juu. Sasa naomba serikali iingilie kati, wakati wanachukua kahawa walete pesa kwa wakati ili wakulima waendelee kujumuika na hii kikundi.
Kama viongozi wa wakulima tuna changamoto mbalimbali katika ukulima wetu wa kahawa. Wakati mwingine tunalemewa, hatuna mbolea, wakati mwingine tunavamiwa na magonjwa mbalimbali, so tunahitaji pia serikali kuu tusaidie na dawa na pia pesa tulipo kwa wakati.
Naomba ya kwamba wakulima wengi kama Pituti Farmers pamoja na Virunda wote, kila mmoja apande kahawa. Ya pili ni kwamba kama wamepanda kahawa wataitunza vizuri, na kutunza kwao, naomba ya kwamba kama serikali kuu ikitupatia madawa, ikitupatia mbolea, kahawa zetu zitakuwa za bei